Kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu.
Haleluya.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Yes. Oh,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
sababu tuna sababu ya kukuabudu o Jehova.
Eh, haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Tuna sababu ya kukusifu o Jehova. Tuna sababu ya kukusifu Jehova. Tuna sababu Bwana ya kukuabudu.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Sababu ya ukuu wako na uaminifu wako. Ndiyo sababu Bwana tunakusifu o Jehova. Ndiyo sababu tunakuinua Jehova. Oh Jehova,
Yeah.
ukuu wako
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
tuna sababu ya tuna sababu ya kukusifu Jehova. Asante kwa ukuu wako o Jehova.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Asante Jehova kwa uaminifu wako. Asante Jehova kwa ukuu wako Jehova. Asante Jehova kwa uaminifu wako.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Asubuhi ya leo Jehova, tunayo sababu ya kukusifu. Asubuhi ya leo Jehova, tuna sababu ya kukuabudu. Siku ya leo Jehova, hatukosi sababu ya kukushukuru o Jehova.
I worship you, Jehovah, this morning, O Lord. Ninalo sababu ya kuliabudu jina lako mfalme wa ajabu.
Asubuhi ya leo o Jehova, tunao sababu ya kukuinua Jehova.
Ninalo sababu ya kulita jina lako mfalme wa ajabu asubuhi ya leo mfalme wa ajabu.
Asubuhi ya leo o Jehova, tunao sababu ya kukushukuru o Jehova, sababu ya uaminifu wako, sababu ya ukuu wako Bwana tunakusifu.
Umeniongoza mfalme wa ajabu. Umekuwa kimbilio langu mfalme wa ajabu. Umekuwa mtetezi wangu mfalme wa ajabu. I say thank you, Jehovah God. I call upon your name, Jehovah God.
Sababu ya uaminifu wako Jehova tunakushukuru.
Uabudu mfalme wa ajabu, uinuliwe mfalme wa ajabu.
Sababu ya ukuu wako Jehova tunakuinua.
There is no other God but you, Father Jehovah God.
Tunainama mbele zako Jehova, sababu ya ukuu wako Jehova.
I have the reason to worship your name, Jehovah God. I have a reason to glorify your name, Jehovah God, for the wonderful deeds you have done in my life, Jehovah God.
Uaminifu wako unatosha Jehova. Ndio maana tunaweza kupatikana na asubuhi ya leo tukiwa buheri wa afya.
Adonai, I worship you, Jehovah God.
Si kwamba tumetenda mema, bali ni ukuu wako na neema zako Jehova.
Naliita jina lako mfalme wa ajabu. Madamu wapatikana mfalme wa ajabu.
Tunasema ni asante Jehova Jireh, sababu ya asubuhi hii ya leo, sababu ya siku hii ya leo, sababu ya ulinzi wako wiki nzima Jehova.
The Bible says that tuliite jina lako Bwana. When we call your name, Jehovah God, you do it, give things in our life, Jehovah God. In the mighty name of Jesus Christ, O Lord, I surrender all unto you, Jehovah God.
Tuko hapa tena asubuhi nyingine tena, sababu ya wema wako Jehova.
Pray for this church, O Lord. Pray for today's service, Jehovah God.
Hakuna mema tunayotenda Jehova, lakini ni uaminifu wako Jehova.
Wacha neema yako mfalme wa ajabu. Wacha kibali chako mfalme wa ajabu kikaze kuwa pamoja nasi mfalme wa ajabu.
Tunaona mkono wako kila kukicha, tunaona uwezo wako Bwana Jehova.
In the mighty name of Jesus Christ, O Lord.
Tunahitaji uwepo wako hata asubuhi ya leo.
Unatawala mfalme wa ajabu, unatawala Bwana, unatawala milele mfalme wa ajabu.
Ndio maana uweze kutawala ibada hii ya leo. Tunakukaribisha kwenye ibada hii, tunakaribisha uwepo wako kwenye ibada ya siku ya leo, uweze kutenda miujiza hata siku ya leo, jinsi ulivyokutendea o Jehova.
Uabudu wewe Bwana, uinuliwe mfalme wa ajabu. Nifinyange nifanye jinsi upendavyo Bwana, nifinyange nifanye kama chombo kitakacho mfalme wa ajabu.
Najua ya kwamba Mungu ni Mungu, huwezi badilika.
In the mighty name of Jesus Christ, O Lord,
Hata siku ya leo Bwana hutaweza kubadilika. Tunakusifu, tunakuinua Mungu, sababu unastahili kusifiwa, unastahili kuabudiwa o Jehova.
I worship you, God. I say thank you, Jehovah God. Uabudiwe Bwana, uinuliwe mfalme wa ajabu.
Asante kwa wema wako Jehova.
Jina lako
Asante Bwana, tunakupa sifa katika jina la Yesu Kristo o Jehova.
I say thank you, God. Uabudu mfalme wa ajabu, uinuliwe mfalme wa ajabu.
Tuna sababu ya kukuabudu o Jehova, tuna sababu ya kuinua jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa.
I worship you, God. Uabudu mfalme wa ajabu, unatawala Bwana, uinuliwe mfalme wa ajabu.
Asante Jehova.
Naomba uwepo wako Jehova. Thank you, Lord. Unastahili Jehova.
Nashangazwa na rehema zako Bwana,
Thank you, Jehova.
nashangazwa na kibali chako Bwana.
Unastahili Jehova. Unastahili Jehova. Tuna sababu ya kukusifu Jehova. Tuna sababu ya kukushukuru Jehova.
Nashangazwa.
Tunashukuru.
Thank you for your mercy. Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Nashangazwa na rehema zako
Nashangazwa na rehema zako Jehova. Oh Yesu,
Yesu we, asante kwa neema.
asante kwa rehema zako. Tunashangazwa kwa rehema zako.
Nashangazwa na kibali chako
Nashangazwa kwa rehema zako. Asante Jehova kwa rehema zako.
Yesu we, asante kwa neema.
Oh Jehova, thank you for your glory. Thank you for your glory, Jehova.
Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Nashangazwa kwa rehema zako Jehova. Oh Jehova. Oh,
Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
asante Jehova. Asante Jehova. Oh Jehova. Oh, wako na uaminifu wako
Kĩrĩa gĩothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndaiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba.
Yesu, jina lako lipewe sifa, jina lako asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako Jehova. Ukuu wako na rehema zako zinajulikana.
Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Uhimidiwe Jehova, uhimidiwe Jehova kwa uaminifu wako Jehova unaojulikana kote duniani. Upewe sifa Jehova, uinuliwe Jehova.
Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Wewe ni Bwana wa mabwana, uinuliwe na upewe sifa Jehova, sababu ya ukuu wako na uaminifu wako. Oh Jehova, unatujua vema Jehova, unatujua jinsi tulivyo Jehova.
Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Tunaomba msamaha tukiwa mbele zako Jehova, sababu dhambi zetu zinaweza kukutenganisha sisi na wewe Jehova. Tunaomba msamaha mbele zako asubuhi ya leo Jehova. Tunaomba Roho wako Mtakatifu Jehova, ili tuweze kuenda na nguvu zako za Roho Mtakatifu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Shukisha nguvu zako za Roho Mtakatifu mahali hapa, ili Bwana uweze kutenda miujiza siku ya leo.
Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Naomba uponyaji asubuhi ya leo kwa wale ambao watakapoingia kwa hili kanisa Bwana wakiwa wagonjwa.
Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Tunaomba wokovu wako Jehova kwa wale ambao wataingia wakiwa wamelemewa na mizigo mzito, sababu umesema ya kwamba tuje kwako sisi tunaolemewa na mizigo mzito Bwana, na utaweza kutuponya o Jehova, na utaweza kutupumzisha Jehova.
Mwabudu mfalme wa ajabu. Uliniomba nikuabudu mfalme wa ajabu.
Tuko na mizigo mzito, mizigo ambazo hatutaweza kuibeba.
Uliniomba nikaliinue jina lako Bwana. Uliniomba nikatangaze matendo makuu yako mfalme wa ajabu.
Tuko na mizigo ya dhambi Jehova, Dhambi ambazo hatutaweza kuepuka nazo bila usaidizi wako, bila uwepo wako Mungu wetu, hatutaweza kuenenda vile itakavyo Jehova.
Moyo wangu ukuinue Bwana, nafsi Yangu ikuhimidi Bwana asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu. Uliniumba nikaliabudu jina lako, mfalme wa ajabu, na kuabudu jina la leo, mfalme wa ajabu. Naliita jina lako, mfalme wa ajabu. Watengeneza njia pasipo na njia Bwana, watengeneza njia pasipo njia, mfalme wa ajabu.
Bila uwepo wako mahali hapa Jehova, hakuna kitu tunaweza kufanya sisi.
Uabudiwe Bwana, uinuliwe mfalme wa ajabu.
Bila kutuongoza na Roho wako Mtakatifu, hatutaweza kupata yale ambayo umetuandalia siku ya leo.
Karibu Roho, fanya mapenzi yako Bwana. Twalika neema yako Bwana, twalika kibali chako Bwana, twalika uwepo wako mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Najua ya kwamba siku ya leo umetuandalia mema, o Jehova.
Tuomba ukatuongoze Bwana, tuomba ukatupiganie mfalme wa ajabu, in the mighty name of Jesus Christ, O Lord.
Andaa mioyo yetu Jehova, ili tuweze kupokea yale mema ambayo umetuandalia, o Jehova.
Matendo yako makuu mfalme wa ajabu.
Andaa mawazo yetu Jehova, ili tuweze kupokea kutoka kwako Jehova Jire.
Ni wengi walikuwa wametamani kuona siku kama ya leo Bwana, bali hawakuweza kuiona mfalme wa ajabu.
Andaa masikio yetu o Jehova, ili tuweze kusikia ukitunenea siku ya leo Jehova.
Si kwa ajili sisi ni wazuri machoni mwako Bwana, bali imegharimu mkono wako mfalme wa ajabu, bali imegharimu neema yako mfalme wa ajabu.
Mfalme wa wafalme, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo sababu ya ukuu wako na neema zako Jehova.
Uabudiwe mfalme wa ajabu, uinuliwe mfalme wa ajabu.
Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na utatutia nguvu hata siku hii ya leo.
Unaweza Bwana, unatawala mfalme wa ajabu.
Tunajua ya kwamba wewe ni daktari wa madaktari na utatupatia uponyaji asubuhi ya leo, o Jehova. Asante Mungu kwa uwezo wako. Asante Jehova.
I worship God.
O Jehova.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Fananishwi na kitu kingine,
Haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Twasema haufananishwi na kitu haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi Bwana,
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine,
wewe haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
na kitu, wewe haulinganishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
Bwana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Twasema
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
na kitu, haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Imba vizazi,
Vizazi hadi vizazi
vya kufahamu
wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo.
twasema Kazi
Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
Twasema
Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Kweli wewe ni Mungu, sema kweli kweli
Wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
umetuvika utukufu,
wewe ni Mungu.
Sema kweli
Kweli wewe ni Mungu.
Sema kweli
Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe zadhihirisha machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha ukuu wako wewe,
Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Imba vizazi,
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
twasema Sema kweli
Kweli wewe
wewe ni Mungu. Sema kweli
Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
We worship you, God, this morning. We surrender all unto you, Jehovah God. Kweli wewe ni Mungu, twaliabudu jina lako asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu. As we start our Bible study, O God, tuomba neema yako, kibali chako, mfalme wa ajabu, kikawe nasi, mfalme wa ajabu. Tuongoze, mfalme wa ajabu. Nikiomba ukaweze kumwonekania mwalimu wetu, mfalme wa ajabu. Enda ukaweza kumzidishia maarifa, mfalme wa ajabu, endapo kutumikia, mfalme wa ajabu.
Tumie kama chombo chako, mfalme wa ajabu, kwa maana wewe ni mwezi yote, mfalme wa ajabu. Uabudiwe, inuliwe, mfalme wa ajabu. There is no other God but you, Jehovah God. You are the game changer, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, O Lord. Uabudu, inuliwe, mfalme wa ajabu. Wacha ukatumie kama chombo chako, mfalme wa ajabu. As we listen to your word, Jehovah God, wacha ikawe ni ya kutusaidia maishani mwetu, mfalme wa ajabu, na tuwe watu wa kulitenda kadri na matendo yako na maneno yako, mfalme wa ajabu. In the mighty name of Jesus Christ we pray, trust and believe. Amen.
Amen. May God bless you so much. I'm born again. I love Jesus. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise Jesus. Amen. Let's give our Lord a mighty hard clap. Hallelujah. Hallelujah. Because it is His doing that we are here today. Thank you, Praise and Worship, for the good worship that you have led us in. And we thank God because of His goodness and His mighty hand. Now, as Christians, kama Wakristo, kuna mambo ambayo that it is expected from us, inangojewa ama inatarajiwa iwe ndani yetu. Na sana ni wakati tunafika hali ya kuzaa, hali ya kuzaa, na hayo ni matunda. And now huwezi zaa chenye hakiko ndani yako. Praise be to the name of Jesus. You only exhibit what is in you. Unaonyesha the character yenye iko ndani yako. Nikisema hivi, ninawaleta to speed that speaking about the Holy Spirit. And now, when the Holy Spirit is in us, we shall bear the fruits of the Holy Spirit. Amen. Praise be to the name of Jesus. Na tumekuwa tukifunzwa vizuri na mwalimu wetu hali ya kukaa katika Roho Mtakatifu na mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu anatuwezesha. Praise be to the name of Jesus. So that in our we may bear good fruits that pertains to the Holy Spirit of God. Hallelujah. Si hiyo ni somo? Na kwa hivyo, kwa sababu ni mzuri, we would like to hear the Holy Spirit as we are coffee. Amen. God bless so much. Welcome.
Bwana asifiwe. Nashukuru mwalimu wetu Karanja kwa kuwa mwalimu wetu mzuri. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea na somo letu la Holy Spirit, na kama ilivyo kawaida tulianza mbali sana, na mahali tumefika tunajifunza sasa vile Mungu huongea kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usisahau ni vile Mungu huongea, kwa sababu Mungu atakuwa akiongea nasi kwa hili kanisa. Hata tutawauliza wachungaji wetu wawe wakipeana nafasi hapa kama ya ushuhuda. Ni madakika kidogo, kwa sababu sio lazima iwe ati ni story mrefu unatuambia Mungu ameniambia 1 2 3, unaketi chini. Ama Mungu amesema A B C, inakuwa namna hiyo. Kama vile wetu alisimama hapa siku moja akatuambia Mungu amesema ametuondolea aibu. Hiyo imechukua muda gani? Muda kidogo sana. Na aliposimama hapa kutueleza Mungu ametuondolea aibu, hivyo ndivyo amesema. Hakutetemeka ati aanguke chini ndio aweze kutoa hiyo sauti ya kusema ati Mungu ametuondolea aibu. Hiyo mambo ya kutetemeka, mambo ya kukauka, kuconfess kama mtu ako na shida ya mwili, hiyo ni vile mtu anasikia ndani yake. Sign fulani anakuonyesha, lakini Biblia inatuhakikishia unaweza kuicontrol. Ukisikia una mhemko, Ni kama ukienda mahali mkiwa na mtoto, mtoto afurahi, utaona akirukaruka. Lakini kama wewe ni mzee, hata kama umefurahi, unakaa tu unakaa ngumu. Umefurahi lakini huwezi rukaruka ba, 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 kama umeharibika. Kwa hivyo Biblia inasema hata kama uko na hiyo mhemko, kwa sababu kuna wale watu hushikwa na mhemko kuonyesha uwepo wa Mungu, kwa sababu dalili ni nyingi, tulisikizana na tukasoma. Kwa hivyo kuna dalili utasikia ndani yako inataka urukaruke, lakini you can control that. Maandiko inasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Si lazima ukauke, na ikizidi kuendelea uiombee, kwa sababu hiki kipawa ni chetu sote, ni cha kanisa lote. Na ikiwa unatetemeka, unaanguka pale, unatupea ujumbe ukiwa pale chini, hiyo that is not in order. Ndio una ujumbe, hatukatai. Kuna kitu unasikia, hatukatai. Lakini ikiwa ni yetu, uombe Mungu akusaidie, hata kama ni kesho. Akuambie leo, ulale nayo, utulie, uje kwa ibada, ungojee mpaka saa zifike. Ule ako na ujumbe wa Mungu anaweza kutupatia. Utoke pale utusalimie na utuambie kama vile Reverend atituambia, Mungu amesema ametuondolea aibu. Period. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona mtu anaanguka chini na kutupa miguu, tunaona hata kwa TV watu wengine kuna wamama wanaenda mahali wako na mareso na mablanketi, kwa sababu hata atainua miguu. Hata kama ni mama anasahau ako na nguo ama hana nguo. Kuna kitu anasikia, we don't deny that. Lakini you can control that according to the scriptures. Bwana asifiwe sana. Una uwezo, kwa sababu Biblia inasema the spirit of a prophet is subject to the prophet himself. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo inaweza kucontrol. Sio lazima kuwe ati kwa sababu Mungu ameleta ujumbe kanisa hii ati tumeona vituko hapa, mtu anajigongesha ukuta. Kuna kitu nasikia, lakini you can control that. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni kulia, tunajua kina Yeremia ni nabii wa kulia, lakini kama ni kulia anajua mahali pa kulilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe watu wa kiasi. Kiasi ni kuwa na control. Kwa hivyo ukisikia ni jambo inataka kukulemea, unaenda kwa Mungu, unaomba Mungu, ni kweli umenipa hiki kipawa, lakini nipe control yake. Bwana asifiwe sana. Leo tunataka kujifunza kuhusu the word of knowledge. Word of knowledge, kulingana na maandiko matakatifu, word of knowledge inakuja kwa maidi yako. Ni Mungu analeta neno kwa mawazo yako. Na ukumbuke hiyo mawazo umeletewa, hiyo wazo umeletewa ni wazo la kufaidi kanisa. Kwa hivyo ile kwako unaiweka, unatuletea. Tukiipokea tutende kile Bwana anataka tutende kulingana na hiyo ujumbe. Kama inasema kanisa liwe takatifu, limeanza kuwa na uchafu. Hiyo ni mfano. Ukisimama hapa utuambie Mungu amesema kanisa liwe takatifu, limeanza kuwa na uchafu na Mungu hataki uchafu. Ujumbe wako umemaliza, uende. Nasi kama kanisa, kwa sababu tumeletewa ujumbe, tuanze sasa kujitakaza, kwa sababu Mungu ametuchallenge Tuwe watakatifu kama vile yeye ni mtakatifu. Na ndio uletewe hiyo ujumbe, wewe kama nabii wa Mungu, mawazo yako, your mind should be clean. Mawazo inaoshwa na nini? Purify your mind. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 7 na mstari wa kwanza. Inatuchallenge tuwe tukiosha mawazo yetu. We cleanse our minds. Na kuosha, hautaosha na maji. Ukisoma Waefeso 5:6 unapata kuendelea kusoma neno la Mungu. Nimesema Waefeso 5 mstari wa 26 inasema ukiendelea kusoma neno la Mungu, vile unaendelea kusoma neno, unaendelea ukioshwa katika mawazo yako. So the cleansing of your mind is not done na soap, na sabuni na maji. Ukiendelea kusoma neno la Mungu, unaoshwa, mawazo yako inaoshwa. Na ukiwa msafi, Roho wa Mungu anaweza sasa kukunenea pole pole, aweke ujumbe ndani ya mawazo yako. Na ukumbuke, kwa sababu hiki ni kipawa cha kanisa unapewa, hiyo ujumbe si yako peke yako, utuletee kwa kanisa na utuletee kwa utulivu. Usije hapa kutetemeka ama kurukaruka, hey, mambo vile tunaona. Tunaona hata marafiki zetu wa Korino kwa mfano, unapata mama anabeba mtoto, anashikwa na hiyo mhemko, anaanza kurukaruka, anakuwa kama amekauka, ana confess. Hata akianguka anaweza angukia huyo mtoto. Sasa kazi ya wamama ni kukimbia kwa ule mama asiangukie mtoto. Si mapenzi ya Mungu uwe mtoto wako eti kwa sababu una ujumbe wetu. Hata heri ukae naye na usiue mtoto wako, usiangukie. Hebu fikiria mama mzima angukie huyo mtoto, hiyo radius yote kutoka hapa mpaka pale, ataua huyo mtoto. Hakuna kingine. Nataua kwa sababu ya muhemuko. You can control that. Na maandiko inasema hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uwe mtulivu, usome neno la Mungu, mawazo iwe cleansed. Bwana asifiwe. Ukisoma andiko lingine, unapata maombi na sifa inaleta maombi na sifa inaleta hali kuwa nzuri ama kuwa swali kwa wewe kusikiza kutoka kwa Bwana. Kuna huyu nabii kwa mfano anaitwa Elisha, alipatikana na wafalme watatu. Wakamuuliza, kumstukia tu wanaingia kwake. Wakamuuliza, tukienda vitani tutapata ushindi? Sasa huyu nabii amestukiwa tu unawares. Sasa akawaambia, ngojeni niletewe mcheza vyombo acheze kinanda. Anatafuta nini? Akaletewa mtu wa kucheza kinanda, kwa sababu ile hali uko ndani yake inaweza kukufanya umsikize Mungu ama ifunge usiweze kumsikiza Mungu. Kwa hivyo ujiangalie mahali unakaa. Unaweza kaa mahali ati Mungu hata akikunenea hauwezi kusikia, kwa sababu area hiyo imezingirwa, mazingira hiyo imejaa contamination, imejaa uchafu, imejaa pingamizi. Ndio unapata Hata wapendwa wetu hapa kanisani wanaweza toka mahali wanakaa waende mahali waombee kama siku moja, siku mbili. Saa hiyo wako very serious, wako serious, ndio angalau apate uwepo wa Mungu. Sisemi hata kwako huwezi pata hiyo uwepo, lakini inategemea unakaa namna gani. Ndio Biblia inasema ondokeni huko, kwa sababu kuna area unaweza kaa ama marafiki wawe wanakuletea pingamizi always. Tujihadhari sana. Ukiangalia hiyo iko katika 2 Kings chapter 3 verse 15. 2 Kings chapter 3 verse 15. Unapata huyu nabii aliambia hawa wafalme, niletewe musician acheze kidogo, hali iwe nzuri ndio niweze kupata. Sisemi watu wote wanapata namna hiyo. Hiyo ilikuwa ya Elisha. Na wewe unajua vile mnaelewana na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uelewe, kuna wale wanapenda kuwa lonely mahali ndio asikie sauti ya Mungu vizuri. Kuna wale wanataka music. Kuna wale hata Yesu alipeana advice akasema uingie kwa nyumba yako ndani, ujifungie in your closet, mahali umuombe Mungu katika siri. So unapata hiyo, watu wengi hana wakati wa Mungu, hana wakati wa kusikiza. Na wewe ukiwa namna hiyo, usitarajie kupewa kipawa chetu kwa sababu hauna wakati huo. Bwana asifiwe sana. Ile ingine nimesema ya praise and worship ni Acts chapter 16 verse 25. Paulo na Sila waliomba wakamsifu Mungu. Walikuwa wamechapwa kwa sababu walifanya miujiza huko nje, wakamtoa msichana mapepo. Na huyu msichana alikuwa anaagua, anapeana ujumbe akiwa na mapepo. Na hiyo ujumbe kwa sababu ilikuwa ya kweli, watu wao walikuwa wanalipwa pesa. Kwa hivyo huyu madam alikuwa kama kiwanda ya watu wao. Akikuletea ujumbe wao wanapewa pesa. Akitoa ujumbe wako, watu wako kwa laini, akikwambia maneno yako, watu wao wanalipwa. So watu wao walijua hii ni biashara yao. Wakati huyu mwanamke aliona Paul na wale wengine, alisema ukweli, akasema these are the servants of the Most High God. Ni kweli Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu aliye mkuu. Huyu mama alisema ukweli, lakini Paulo akaangalia akasema, hiyo introduction sitaki kuwa introduced na mapepo. Akaambia hiyo pepo itoke, na ule msichana akapona. Sasa watu wao walikasirika kwa sababu biashara imeharibika. Walileta shida, wakastaki akina Paulo, na Paulo walichapwa vita kali sana, na wakapelekwa huko kwa jela, wakafungiwa. Lakini wakiwa kule walimsifu Bwana, wakasifu. Biblia inasema hata wale walikuwa ndani ya hiyo seli kwa jela walikuwa wanasikia wakimsifu na wakiomba. Mungu alitenda miujiza huko kwa jela, milango ikafunguka ya jela, makufuri yote ikafunguka, milango ikafunguka, kukatendeka maajabu. So presence ya Mungu inaweza letwa kwa sababu ya kusifu Bwana.
Na uwepo wake ukija, anaweza kukunenea. Ananena katika maidi zako. Na ile ujumbe anaweka ndani ya hiyo mawazo yako inaitwa word of knowledge. Bwana asifiwe sana. Inaitwa word of knowledge. Hiyo ujumbe inawekwa ndani yako na Mungu, hiyo sasa ni word of knowledge. Na word of knowledge haifanyi kazi sana. Unaweza pewa word of knowledge na isikusaidie. Inataka sasa uifanyishe kazi. Bwana asifiwe sana. Kuifanyisha kazi ni namna gani? Ukisoma katika kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka 12 mstari wa 11 na wa 12. Luke chapter 12 verse 11 and 12. Inasema kuna wakati watu watashika nyinyi na mpelekwe kotini. Ukipelekwa kotini, Biblia inasema usiogope utasema nini, kwa sababu Roho Mtakatifu, ile maswali utaenda kuulizwa huko kwa koti, Roho Mtakatifu ataweka word of knowledge ndani yako, atakufunza kile utasema. Kwanza anaweka ndani ya mawazo yako kile utajibu. So hata ukiulizwa swali gani, Roho Mtakatifu anakuambia sema hii. Hiyo ni word of knowledge. Kiswahili ni neno la maarifa. Na neno la maarifa linaweza kukaa na lisifanye kitu. Kwa hivyo lazima liwe lifanyishwe kazi. Kufanyisha kazi sasa ina turn into something else. Inaitwa word of wisdom. Word of wisdom ni verb. Verb ni kitendo. Kwa hivyo ukiletewa neno la maarifa, word of knowledge, usipofanyisha kazi itakaa ikiwa word of knowledge na haitakusaidia. Kwa hivyo ukiifanyisha kazi inakuwa sasa word of wisdom, neno la hekima. Kwa hivyo ukisikia neno la hekima, kuna kazi imefanyika. Kwa hivyo saa ile Roho anakuambia, maandiko inasema the Holy Spirit will teach you what to say. Teach ni kama mwalimu kusomesha. Bwana sifiwe. Ukifunzwa kile utasema, sasa ukianza kusema, sasa umetoka kwa maarifa, umeingia kwa wisdom ambaye ni hekima. Bwana sifiwe sana. Kwa hivyo nabii akipewa kazi na Bwana, analetewa ujumbe. Akikaa nayo inakuwa almost useless. Lakini akiifanyisha kazi, aamuke akuletee ujumbe, sasa imekuwa si word of knowledge, sasa ni word of wisdom, kwa sababu inafanyishwa kazi. Na wewe akikuletea, ikiingia kwako inakuwa word of knowledge, kwa sababu umeijua saa hiyo. Kama amekwambia utubu, ukianza kutubu imekuwa word of wisdom. Tunaelewana? Brother Ochieng, tunaelewana? Kwa hivyo neno la maarifa ni ile ujumbe unapata. Kwa mfano, Bwana akisema ataleta mvua na alete mvua, Hiyo ni neno la maarifa, word of knowledge. Tukianza kulima kwa sababu mvua imeletwa ama Bwana amesema ataleta mvua, tukianza kulima na kupanda kwa sababu tunatarajia sasa, tunatoka kwa neno la maarifa tunaingia kwa neno la wisdom, ambaye ni neno la hekima. Kwa hivyo kuna watu wengi sana wana maarifa nyingi sana ndani ya mawazo yao, lakini haiwezi ikawasaidia. You have a lot of knowledge in your mind, but it cannot help you. Mpaka sasa uifanyishe kazi iwe neno la hekima. Sasa neno la hekima ni kufanya kazi. Kama nabii akiambiwa enda ukamwagilie Daudi mafuta, uende huko kunaitwa Bethlehemu ya Juda. Akikaa hivyo ako na neno la maarifa, ako na word of knowledge. Lakini hiyo haitafanya mfalme, haitafanya Israeli kuwa na mfalme mpya. Mpaka sasa aibadilishe, aifanyishe kazi, achukue ile pembe, ajaze nini? Ajaze mafuta na aihangi hapa. Alafu avae nguo zake za kutembea safari na bebe vifurushi vyake, aanze safari ya kwenda Bethlehemu ya Juda, akamwagilie Daudi mafuta. Hii kazi yote sasa anafanya kwa sababu wisdom ama hekima ni neno la kufanya kazi. It is a verb. Ni kufanya kazi. Anatembea siku moja ama siku mbili akitembea. Hiyo sasa ni wisdom, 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 wisdom. Akifika kule apeane hadithi ile imemleta, hiyo ni wisdom. Kwa sababu wisdom ni vitendo. It's a verb. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiletewa ujumbe uambiwe uko na dhambi, kuifanya iwe hekima, kuifanya iwe wisdom ni kuamuka uende upige magoti, nao umeanza kufanya kazi. Tunaelewana? So Mungu anaongea kwa neno la maarifa, the word of knowledge, na sisi tunaichukua tunaifanyisha kazi, inakuwa neno la hekima, inakuwa word of wisdom. Bwana sifiwe sana. Kuna maneno mengine tunasoma ati kwa mfano Paulo katika Acts chapter 16 verse 6 and 7 alienda kuhubiri mahali, akaambiwa na Mungu, usihubiri kwa hii sete, usihubiri hapa. Akatoka hapo akaingia pande ile ingine, akaambiwa hata hapa usihubiri. Kuhubiri ni vizuri, lakini amepata neno la maarifa limeingia kwa mawazo yake. Kuacha hiyo maneno ya kuhubiri huko na kuanza safari imekuwa neno la hekima. From word of knowledge to the word of wisdom. Kwa hivyo unapotii sauti ya Mungu na kuanza kufanya vile amekuambia, sasa unatoka kwa word of knowledge unaingia kwa word of wisdom.
Bwana asifiwe sana. Pale word of knowledge inaweza kubadilishwa iwe word of revelation, kwa sababu Mungu anaweza kuja sasa, si kwa maneno, si kwa ile njia unajua, anakufunulia. Akikufunulia unaelewa kile kiko. Akufunulie siku nzuri. Hiyo pia word of knowledge na word of revelation ziko pamoja, lakini zikifanyishwa kazi zinakuwa word of wisdom. Kuna watu mlisoma na wao na wametajirika kwa sababu wewe ulipata word of knowledge, ulipata knowledge, haukuifanyisha kazi. Lakini ule mwingine mlisoma na yeye alifanyisha kazi. He transferred it into wisdom. Kufanyisha kazi ni kuwa na wisdom. So ukisema neno wisdom, hakuna wisdom bila kutenda kazi. Tukisema mambo ya maombi na tutaje wisdom, ni kupiga magoti na kuomba. Ukitaja neno wisdom, lazima kuwe na kazi inaendelea. Lakini ukisikia word of knowledge, word of revelation, hiyo ni kitu imetokea na umeijua, lakini haijafanyishwa kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunachalenjiwa na hili neno, tufanyishe imani yetu kazi. Ukiamini kama reverend wetu aliamini hapa kutakuwa na kanisa, that was a word of knowledge. Lakini alipochukua hatua akaanza kwenda huko kwa watu wa mashamba, kwa ministry, wapi wapi, akatransfer hii ikawa ya kanisa. That was now word of wisdom. Na sasa kile kinaendelea ni wisdom, wisdom, wisdom. Imeenda mpaka imejengwa sasa huko juu, bado ni wisdom. Beleni ilikuwa word of knowledge na word of revelation, ati ya kwamba Mungu ameahidi kuwa pamoja nasi. Lakini usipofanya kazi hakuna wisdom. So ukitaja neno wisdom, kuna mama moja ako katika Proverbs 31. Huyo mama anafanya kazi nyingi sana, ananunua mashamba, anaamuka mapema, anasaidia nyumba yake, ambariki watu wake. Huyu mama ni maajabu, mama wa kiajabu. Lakini Biblia inasema yeye huongea, she speaks with wisdom. Haongei na sauti, anaongea na vitendo. Ukiona she speaks with wisdom, anaongea na hekima. Ukisikia ati anaongea na hekima, ujue kuna kazi anafanya. Unaweza pata mtu kwa shamba lake anamwagia mboga maji, analima huko, haongei na wewe, anaongea na wewe na wisdom. What she is doing is wisdom, na hiyo ndio anaongea na wewe nayo. Hata ukiwa huko kwa fence, anakushautia na maneno ya wisdom. Lakini ukisema tu na mdomo, kuna wakati unasema na mdomo kwa sababu mwalimu, kwa mfano hapa niko nina apply wisdom kwa sababu I'm talking to you. Hii ni kazi ninafanya, hii ni wisdom. Lakini nilipokuwa nyumbani ilikuwa maarifa. Maarifa haingekusaidia mpaka nisimame hapa nianze kuapply wisdom. Sasa ukisikia huko word of knowledge, word of revelation, hiyo inaweza kuwa dormant. Lakini ikifika wisdom, kuna kazi imefanyika.
Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujua hiyo kwa sababu Mungu ananena nasi kwa word of knowledge. Lakini ukiifanyisha kazi inakuwa nao word of wisdom. Na amenena nasi kwa siku nyingi, labda tukakosa kujua ama kukosa kuiapply, kuifanyisha kazi. Unatumwa kwa mtu, hutaki kwenda kwake. Hiyo ni word of knowledge na inafika hapo. Lakini ukitumwa, ukienda kwake, unatumia viatu 1 2 3, unakanyanga, hiyo ni kazi unafanya. Ukienda kwake unatumia lugha yako vizuri, ukiongea na yeye, hiyo ni wisdom. Naye ikifika kwake inaingia kwa mawazo yake, inakuwa word of knowledge. Vile atafanya baada ya hiyo ujumbe mmemwambia, ndio sasa itakuwa wisdom. Lakini ukimueleza akatae kufanya chochote, kwake inakuwa word of knowledge. Wewe uliapply knowledge yako ukaifanya wisdom, lakini yeye umemletea ujumbe, hafanyi lolote, anakaa tu de, inakuwa so inaenda knowledge, wisdom. Ukimfikishia inakuwa kwake ni knowledge, akifanyisha kazi inakuwa wisdom. So inaendelea hivyo. Tulifundishwa na wazazi wetu, mvua ikinyesha tunafanya kazi, tunapanda. So ile ujuzi tuko nayo ni ya kwamba kukinyesha tutapanda, lakini usipofanya kitu inakaa tu word of knowledge. Lakini ukifanyisha kazi unapanda, kunaonekana kazi. Wale watoto wetu tutazaa, tukiwafundisha wakatae, watakufa njaa, kwa sababu ni word of knowledge, unaifanyisha kazi inakuwa wisdom. Bwana asifiwe sana. Ndio nikasema word of knowledge na word of revelation, kwa sababu Mungu anaweza nena na wewe si kwa maneno, anakufunulia na unaelewa huo ujumbe wote, lakini kwa njia ya ufunuo. Hiyo pia ni kama kukuletea ujumbe. So word of knowledge and word of revelation zote lazima ziwekwe, zifanyishwe kazi, ziwe wisdom. Na mtu kwa mfano kitabu cha Acts chapter huyu Moses inasemekana alifundishwa education ya wisdom. Hiyo ni kuonyesha education ya wisdom. Hakufundishwa sana mambo, mwandishi hataki kusema ati alifundishwa theory sana, alifundishwa practically. Kwa sababu hata wale walimu wanasoma huko Kilimambogo, inatakikana sasa hiyo wanapewa ni word of knowledge. Lakini wakiletwa mashule hapa wanapelekwa wengine huko na huko na huko, wasomeshe watoto, sasa wana apply wisdom. Hili neno nimechukua muda mrefu kuwaeleza kwa sababu inatatiza watu wengi sana. Na ningetaka zote tujue. Kuna wakati chapter 3 ya Acts, Peter akienda kuomba alipata kiwete kwa mlango wa church, mlango wa temple. Huyu kiwete alikuwa anaomba pesa hapo. Peter wakamwangalia wakamwambia, pesa hatuna, dhahabu na fedha sisi hatuna, lakini kile tuko nacho tutakupatia. Kaambia tuangalie. Akawaangalia akitarajia Manoti, akaambiwa katika jina la Yesu amka na uende. Huyu mtu hakuamka, lakini Peter aliweka neno la maarifa ndani ya huyu mtu, akaona hafanyi kitu, akachukua hatua, akaenda akamshika mikono, akamuinua. Hii sasa ile neno amepeana ni neno la maarifa na ni kama linakataliwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe akaifanya kuwa neno la hekima, akaenda akafanya kazi, akamuinua. Na huyu mtu alikubali kuinuka na akanyoroka, akapona. So neno la maarifa, word of knowledge, lazima ifanyishwe kazi. Peter kama hangefanya hivyo, huyu mtu angebaki vile. Lakini Peter aliona neno la maarifa, the word of knowledge ile nimempatia haimsaidii. Lazima sasa hata mimi hilo neno nimemwambia niifanyishe kazi. Akafanya kazi, akamuinua na akaamuka na akapona. Na Yesu alifanya hivyo mara nyingi, kwa sababu kuna wale alipaka matope huko, hiyo ni kazi anafanya, alafu anakuambia uende uoge. Naye huyu akikubali kutembea, anatembea kwa sababu ana neno la maarifa. Sasa kutembea ni neno la hekima, wisdom. Anaenda kuoga, akifika kule amepona. Kwa hivyo na wa challenge yale tumesikia tuyafanyishe kazi. No wonder hata pastor alitusomea katika kitabu cha James, akatuambia musiwe, do not be doers, do not be hearers. Ulisema nini? Ulisema do not be hearers but also be doers of the word. Msiwe watu tu wa kusikia. Hiyo ni neno la maarifa. Muwe mkiifanyisha kazi, kwa sababu wale wanasikia tu na hawafanyi chochote, hiyo inaweza kuwa almost useless. Lakini ukiifanyisha kazi inakuwa useful. Kwa hivyo na wa challenge siku ya leo, tumesikia mambo mengi sana. Let us transform that to wisdom. Na nikasema wisdom is a verb. Wisdom ni neno la kufanya kazi. Thank God our reverend ni mtu wa kazi, ni mtu wa wisdom. Bwana sifiwe sana. Sijui masaa yetu imeenda namna gani. Naona wengine wakiniangalia na nitasema mbarikiwe. Next Sunday ndio tutamalizia. Ndio ndugu mwingine aendelee, lakini nafurahia kwa sababu tumesoma kitu na tuna kitu tumejua. Mi mwenyewe ninaweza kusema nikitembea kule town asubuhi moja, nilikuwa kijana, nikasikia ujumbe umeingia ndani ya mawazo yangu. Nilikuwa ninatembelea pale Technical nikienda town, Thika Technical naenda town, nikapita hapa kwa mochari, nikaenda, nikifika tu karibu na gate ya hospitali nikienda town, nikasikia ndani yangu kumeingia mawazo, na nikajua my aunt, anti wangu ati ako huko kwa hospitali, na nikajua ile kiti amekalia na ako wapi, na sijaona yeye kwa miaka karibu mitatu. Sasa niende nisalimie ama nisisalimie yeye? Nikasema wacha nisalimie yeye. Nikaingia. Siku hizo hatukuwa tunaulizwa ati ukienda hospitali unaulizwa ati where are you going? Hakuna maneno kama hiyo. Ni upite tu uende hospitali ama ukaone mtu. Nikaenda mahali nilikuwa ninajua ako, nikapata kuna viti Laini nne, wanawake wanakaa, wanaume wanakaa, yani wanapangana laini hii ni wanaume, hii ni wanawake. Nikasimama hapo sasa, nikaanza kuangalia laini ya kwanza. Nikienda kuangalia ya pili, nikaona huyo mama my aunt akasimama, akasema dehaha, niko hapa. Akaongea na wale wa mama wengine, akawaambia mchunge laini yangu, wacha niongee na ule mtoto wa sisa yangu. Na nikienda kufika pale, nilimwambia Mungu, na kama nikifika pale, tafadhali nakuomba asiniulize nani ameniambia, kwa sababu sitajua vile nitamueleza. Kwa hivyo hiyo ombi nikaomba, na huyu mama hakuniuliza ati umeambiwa na nani niko hapa. Akaja tukaongea na kaniambia laini yetu imeanza kusonga, wacha niende niingie kwa laini. Akaenda akapewa laini mahali alikuwa anaketi, na nikaenda. Sasa nikiwa barabarani, hiyo ilikuwa word of knowledge. Nilipoamua kwenda kusalimia auntie, kwa sababu nimejua ako pale na sijaona yeye for 3 years, sasa nikaifanyisha kazi, ikawa sasa ni wisdom. Niliposimama pale na kuangalia wale wako kwa viti pale kwa laini, sasa hiyo bado ni wisdom, nimeifanyisha kazi. Aliposimama akaja tuongee na yeye, sasa nika confirm Mungu, God is not a respecter of persons. Mungu anaweza kutumia mtu yeyote, hata wewe, hata mimi. I'm not an authority. Sinenewi na Mungu gati kila siku, lakini alinipa hiyo ndio labda siku kama ya leo nije niwape mjue anaweza tumia mtu yeyote. Ikiwa anaweza julisha mimi, imagine me. Haujui, haunijui, hata mke wangu hanijui, lakini Mungu akanitumia mimi ati ananijulisha. Lakini nilipokubali nikaenda nikaona kweli it's true. Bwana asifiwe sana. Anaweza kukutumia na akutumie hata zaidi, uwe baraka kwa church. Tuwe tunapata ujumbe kutoka kwa Mungu kupitia kwako sana. Wacha nifikishie hapo. Tutamalizia next Sunday tukipata nafasi labda ya kuuliza swali. Itategemea sasa, kwa sababu madakika hii huwa chache sana. Tutaona vile tutafanya next Sunday tukifunga hii, ndio tuendelee labda wakati mwingine. Mbarikiwe.
Asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zake. Amekuwa mwaminifu kwetu. Bwana asifiwe. Kuwa ya kwamba Bwana ametulinda kuanzia ile Sunday ambayo tuliachana hapa na kuweza kuona siku ya leo, kwa kweli imemgharimu mkono wake Bwana. Na ndiposa kila mmoja ako na sababu ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kusoma maandiko kabla tuanze ibada ya siku ya leo kutoka kitabu cha First Thessalonians, wa Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Maandiko inasema, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kwa kila jambo yale ambayo tunaweza kuwa tunapitia katika maisha, maandiko inasema in everything, kwa chochote kile tuweze kumrudishia Mungu shukrani, sababu hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tukijaribu kuangalia maisha yetu, kuna mambo ambalo labda inaweza tendeka katika maisha yako, ukitazama unaona ya kwamba hili halifai kuwa linatendeka. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie hata yale ambayo unaona labda Ni mabaya kwangu. Ukiangalia vile ambavyo umekuwa mwaminifu kwa Mungu, unaona jambo fulani labda limetendeka, kuna mlango ambao ulikuwa unaamini Mungu akufungulie, unaona bado haijafunguka. Wakati mwingine unaweza jiuliza maswali, lakini nikiunganisha katika kitabu cha Romans 8:28, maandiko inasema ya kwamba in everything happens for good. Yaani mambo yote inatendeka kwa wema kwa wale ambao wanaompenda Mungu. Kwa hivyo nataka niwahimize asubuhi ya leo ya kwamba kila wakati tuweze kumrudishia Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ikienda vile labda unaweza ona imeenda mlama, haukuwa unatarajia hii, haukuwa unatarajia hii, mambo imetendeka hii. Nataka nikuhimize, bora tu umekaa kwa Mungu. Hilo jambo hapa hata ukiona ni jambo baya, linatendeka kwa wema wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza kuwa unasafiri, watu wametoa ushuhuda, sema labda maybe mimi nilikuwa nalalamika nimeachwa na gari. Lakini unapata kuona hiyo gari ambayo ulikuwa unalalamika imekuacha, labda unaona masaa yako umechelewa, labda imeenda imekosa accident. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa akili yako haukuwa unaona, ulikuwa unaona kuchelewa. Lakini Mungu akiangalia alikuwa anaona hapana, kuna kitu ambacho nataka nizuie huyu mwana wangu ambaye amekuwa mwaminifu kwangu. Kwa hivyo wewe ukijaribu kuangalia unaweza lalamika, lakini kwa Mungu anafanya hilo jambo kwa wema wako. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo tukienda mbele za Bwana, yale labda ulikuwa unatarajia wiki hii unaona labda haijatendeka, ambia Mungu ni asanti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote, hata ile ambayo unaona ni kama sio sawa, ambia Mungu ni asante, sababu anakuwaza mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningetaka kukaribisha praise and worship wasimame wakaribia hapa, alafu nitaweza kuomba ili tukaweze kuanza ibada ya siku ya leo. Na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Bwana asifiwe sana. Praise and worship, na waomba muweze kukaribia ili tuweze kwenda mbele za Mungu. Na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umekuwa mwaminifu na mwema kwetu. Ulinzi wako umekuwa pamoja nasi Baba wetu, kuanzia ile wakati ambapo tuliachana hapa Jumapili. Umetulinda, umetutunza, umetuepusha na mabaya na maovu yote Jehova. Na asubuhi ya leo tumekuja hapa kusema ni asanti. Tunaomba Jehova, tutakapoanza ibada ya siku ya leo, kwamba Bwana utaweza kuwa pamoja na sisi, Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Naombea wote ambao wamemiminika hapa asubuhi ya leo, wengine wamebeba mizigo mizito. Jehova, tunakuja kulingana na neno lako kwamba Bwana tukaweze kuachia mizigo yetu yote kwako, na Mungu wetu utaweza kutupa pumziko. Tunaomba Bwana ukaweze kutupa pumziko, na kila mmoja ambaye ameungana asubuhi ya leo, wacha atoke mahali hapa Jehova akiwa na ushuhuda ya kwamba Bwana umemtenda, sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeweza kushukuru. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni, salimia jirani yako kidogo, mwambie ako karibu sana kwa ibada hii ya kumwabudu Bwana. Salimia wawili watatu, waambie wako karibu sana kwa ibada hii ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupea nafasi, salimia watu wawili watatu toka mahali huko tu, salimia mtu tafadhali. Tembea tu mahali hapa, salimia mtu, mwambie ni wakati wa kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa katika kila jambo tuwe na wakati wa kumshukuru Bwana. Haleluya. Ambia jirani yako afurahie akiwa mbele zake Bwana asubuhi ya leo. Mwambie afurahie. Mwambie afurahie. Haleluya. Katika kitabu ya 2 Corinthians chapter 9 mstari wa 8, nayo Biblia inasema ati ya kwamba wacha tusome kwa Kiswahili tu kidogo. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili, chapter 9 mstari wa 8 inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika Kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uinue mikono yako kwa sababu Mungu anaweza. Haleluya. Ati ya kwamba anaweza kukujaza na utele wake, akuzidishie na mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana hii wiki haukuwa na mema ambayo ilikuwa imekuja kwako, lakini kuanzia ibada ya siku ya leo anaweza kukuongezea neema ya utele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niinulie mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ako pamoja nasi na ako na sababu njema kwa hii ibada, na ninajua ya kwamba atanena na kila mmoja wetu. Nataka tuende mbele zake Bwana, mwambie Bwana, kwa ibada hii sitaki kutoka ambavyo nimekuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sahau ambayo yamepita wiki hii. Tuko kwa neema ingine ya wiki ambayo tunataka kuanza. Kwa hivyo kama ni kusema amen, unasema amen na ikue katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inua tu mikono yako, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, hutaki kutoka hapa ambavyo umekuja. Umekuwa ukikuja ibada nyingi kila Sunday, lakini omba ya kwamba ibada hii ikaweze kuwa ya utofauti katika jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako, usimsikilize jirani yako. Saa zingine yule mama ambaye alikuwa anamwaga damu alienda akaguza Yesu, hakuangalia watu. Mwingine akasema, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu.
Jina lako
Kuna maombi ingine ambayo hauombangi polepole, unamuita Bwana kwa sauti na yeye anakusikia.
Bwana, mengine ila tu ni wewe. Jina lako liabudiwe Yahweh, jina lako
Shirabahandarabarabarabarababozaya. Ambia Bwana hautaki kutoka hapa ambavyo umekuja.
asubuhi ya siku ya leo, Mungu wetu.
Kwa Jehova twainua jina lako tukisema ni asante mfalme wa ajabu, mtakatifu wa watakatifu, twainua jina lako asubuhi ya leo.
Ako pamoja nasi siku ya leo. Our God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need,
Tunasema ni asante kwa mambo ambayo umetutendea kuanzia asubuhi mfalme wa ajabu.
Wetu tukisema ya
you will abound in every good work in the name of Jesus.
Maisha yetu yakapite mikononi mwako Bwana Baba, kuanzia kila jambo mfalme wa wafalme, kila jambo likapite mikononi mwako Jehova Nisi. Baba, lisafishe na damu yako takatifu mfalme wa wafalme.
Asante Jehova kwa uwezo wako.
Yeye anaweza kukujaza, yeye anaweza kukujaza na nguvu nyingi katika kila hali, katika kila njia, katika jina la Yesu.
Maisha yetu yakapite mikononi mwako Bwana Mungu, kila jambo likapite mikononi mwako Jehova. Maisha yangu mikononi mwako Jehova, uweze kuwa nasi
Baba, sitaki kutoka hapa ambavyo nimekuja.
mwako katika jina la Yesu Kristo.
Sitaki kutoka hapa Bwana kwa ibada hii ambavyo nimekuja, lakini nataka nitoke kama nimesikia kutoka kwako.
Asante Yesu kwa maana kutakuwa na utukufu una maisha yetu, mfalme wa ajabu. Kila jambo twalinua mbele zako mfalme wa wafalme, twainua jina lako tukisema ni asante mfalme wa ajabu.
Nataka nitoke hapa Bwana kama umenena nami, nitoke mahali hapa Bwana kama nimesikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu kwa maana kutenda makubwa Jehova Tunakataa kila nguvu za giza ambazo zinainuka mahali hapa
Jehova, nikatoke mahala hapa kama umenena nami katika jina la Yesu. Nitoke mahala hapa Bwana kama nimesikia kutoka
Katika jina la Yesu
katika jina la Yesu Kristo.
kwako Jehova.
Pokea sifa na utukufu kwa maana kumetendea makuu.
Nitoke mahala hapa na miujiza ingine. Nitoke mahala hapa Bwana na nguvu zingine nyingi Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu kwa maana asante Yesu wewe unaweza yote, mfalme wa wafalme. Baba,
Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana hautaki kutoka hapa, hautaki kutoka hapa ambavyo umekuja.
Mbele zetu, o Jehova, ili Bwana tuweze mbele zako na moyo ambayo ni moyo
Maisha yangu yakapite mikononi mwako,
Mwambie Bwana unataka
wa furaha, o Jehova.
ndoa yangu ikapite
kutoka hapa na
Naomba kwamba Mungu
mikononi mwako,
utofauti katika jina
uweze
tembea kwa kila
la Yesu.
kutuponya asubuhi ya leo.
mmoja, mfalme wa ajabu, tunakutegemea Bwana Mungu,
Naomba ya kwamba Mungu uweze kutuponya
Zebrahandarabarabarabarababozaya.
tunajua bila wewe hatuwezi, mfalme wa wafalme, tunajua bila wewe hatuwezi, mfalme wa ajabu.
Jehova. Naomba ya kwamba Mungu uweze kutuwezesha
Zeketerebayandarabasheketerebayandarababozeketarabaha.
Pokea sifa na
Baba, hatutaki
Uweze kutujaza Roho
utukufu kwa maana
kutoka hapa tumekuja.
Mtakatifu katika
pokea sifa na utukufu kwa unaweza
Hatutaki
jina la Yesu
yote,
kutoka hapa tumekuja.
Kristo. Asante Mungu kwa kila mmoja mahali hapa, Jehova.
Tunataka tutoke kama tumebadilishwa wewe.
Najua ya kwamba chochote ambacho tutakabidhi mbele zako Bwana kitaweza kutimika katika jina la Yesu Kristo.
Tutoke mahala hapa kama tumejazwa na wewe. Tutoke mahala hapa kama umetupeleka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo.
Na wengi wamekuja wakiwa hawako sawa.
Oh Lord, we worship you.
Tunasema ni asante.
Najua ya kwamba Mungu
Twainua
Utoke
hawatatoka jinsi
hapa kama
ni asante mfalme
walivyokuja, o Jehova.
umeenda level ingine ya uombezi.
Najua ya kwamba
Twainua jina lako
Umekuwa na
Mungu
tukisema ni asante mfalme wa
maombi ya kawaida. Ambia
utaweza kunena nao,
Mungu.
Bwana hautaki kuomba na
tutaweza kunena na moyo wetu,
Pokea sifa na
ukawaida,
o Jehova.
utukufu kwa maana unaweza yote,
unataka kuomba na level
Hatutaki
mfalme
ingine.
kutoka hapa vile
Asante Yesu kwa
Unataka kuwa
tulivyokuja Jehova,
maana
muombaji,
sababu tumekuja na
kututawalishia kila jambo
unataka kuwa mtu wa
mizigo
Bwana Mungu.
kulisoma neno.
zetu na
Baba, kila
Ukatoke
tunaomba kwamba
jambo
hapa na
Mungu tuweze
likapite
utofauti
kutoka tukiwa
mikononi mwako Jehova,
katika jina la Yesu
hatuna
uweze kuwa nasi
Kristo.
mizigo tena, tuweze kutoka tukiwa tumesamehewa dhambi zetu Jehova, tuweze kutoka tukiwa
mfalme wa wafalme. Maisha yetu yakapite mikononi mwako, watoto wangu nao wakapite mikononi mwako, uweze kuwa nao kila siku mfalme wa ajabu, uweze kuwa nao mfalme wa wafalme, wafunike na damu yako takatifu mfalme wa ajabu.
Jehova, tuweze kutoka o Jehova, tuweze kutoka tukiwa tumetendewa mema, o Jehova, sababu tumetendaye mema.
Pokea sifa na utukufu kwa maana wastahili Jehova.
Kuna mwingine kama ufalme
Jehova,
Tunataka tutoke hapa Bwana.
Ufalme. Sana Yesu kwa maana
Kama tumekugusa, turenda kuma gũkũ tũhutĩtie gĩtambũ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Tume gũkũ Mwathani tũhutĩtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tutoke hapa Bwana kama tumekuona, kama tumekugusa Bwana.
Asante Yesu kwa maana
Oh, Jesus.
Hapa ufalme Takualika mahali ufalme wa ajabu.
Katika jina la Yesu wala ambao